Hello everyone, welcome to my channel Cook With Zeddy. Leo tunawaandalia mseto. Tuko na pojo kilo, tuko na mchele nusu, tuko na nyama, tuko na nazi, tuko na tomato, tuko na kitunguu maji, tuko na kitunguu thomo, tuko na mafuta, tuko na tangawizi, tuko na black pepper, tuko na chumvi yetu. Keep watching. Tayari kama mmeviona ingredients zetu, tutaanza kubandika pojo. Tutaonesha namna ya kubandika pojo. Kama mnavyoona tayari tumeshabandika maji yetu, tunatia pojo zetu. Tunatia pojo zetu, tunaziacha ziboil for 30 minutes or 35 minutes. Tayari kama mnavyoona pojo zetu zinaendelea kutokota, na hapa tumebandika nyama yetu. Tutaiacha nyama yetu itokote maji ya kwanza, tutaitia maji ya pili itokote iive. Sasa hivi tunatia chumvi. Sasa hivi tunatia chumvi kijiko kimoja, tutaikoroga, tutaiwacha itokotee. Tayari kama mnavyoona nyama yetu imeshakauka maji ya kwanza, tunatia maji ya pili kama glasi mbili, glasi tatu hivi, tunaiacha iboil. Ikikauka tutaonesha namna ya kutia ingredients zetu. Sasa hivi pojo zetu zimeshaiva, tunatia mchele wetu. Kutia kwake unaunyunyiza, utakani kukoroga, kwa sababu ukikoroga utashikisha mchele wako na pojo zako. Kama mnavyoona tayari nyama yetu imeshakauka maji. Tunatia ingredients zetu, tunatia tomato, tunatia thom, tunatia vitunguu maji, tunatia na tangawizi. Zote unazitia kwa wakati mmoja. Kama mnavyoona tunaichanganya, unaichanganya, tunatia na chumvi. Pale tulitia kijiko kimoja kutokotea, tunatia chingine cha pili. Tunatia na black pepper kijiko kidogo kimoja. Tunaiwacha itokotee, kisha tutatia na mafuta. Tunatia mafuta yetu, utii mingi kiasi, kisha unaikoroga. Hakikisha ukitia kiungo na koroga. Tunaiacha itokote for 10 minutes. Kama mnavyoona tayari mseto wetu wa wali wetu na pojo zinatokota. Tunatia chumvi, ni muhimu kwenye chakula. Kijiko cha kwanza, unatia kijiko cha pili, unatia kijiko cha tatu, lakini inategemea na kile chakula size unaopika wewe. Sasa hivi tunatia tui jepesi katika zile nazi zetu mbili mlizoziona. Haukorogi kama nilivyowaambia, mkiukoroga utashika. Na hii ndio rosti letu linaendelea kutokota, tunaliacha litokote. Tutaonesha namna ya kutia tui zito. Kama mnavyoona unatokota. Kama unavyoona mseto wetu unaendelea kukauka maji, tunauacha ukauke maji, kisha tutatia tui zito. Tutaonesha namna ya kusonga mseto wetu. Tayari kama mnaona tunazitoa shimo kwa katikati, tunatia tui zito, ili ni tui zito, kisha unaziacha zitokotee. Tutaonesha namna ya kuzisonga. Haukorogi wala hufanyi kitu chochote mpaka dakika ya mwisho unapotaka kusonga. Sasa hivi tunaanza kuzisonga. Unazisonga ili zipate kuchanganyika na tui ziwe kitu kimoja.
Tayari kama mnavyoona mseto wetu ndio huno, tunausonga. Tutaonesha namna ya kuserve chakula chetu. Kama mnavyoona, huu ndio mseto wetu tuliopika leo na nyama yetu ya fry hiyo hapo ipo mezani tayari kwa kuliwa. Don't forget to subscribe, like and share to my channel. Leave your comment below. Thank you.